Tanzania Safari Channel ndani ya SITE 2024 ni Swahili International Tourism Expo 2024. Tanzania Safari Channel tuko tumekita kambi ili kuhakikisha tunakutangaza ufike mbali zaidi. Tunakutangazia yanayojiri hapa, lakini tunakutangazia yale ambayo huduma unazozitoa katika kampuni yako ya kutembeza watalii, ya kuhakikisha kwamba utalii unafika mbali zaidi. Na nyuma yangu hapa unaona helikopta ikiwa na timu ya uokoaji. Hawa ni KILIMED Air ambao wamejikita na wao hapa kwa siku tatu za SITE 2024 wakihakikisha kwamba wanatangaza huduma zao wanazozitoa katika sekta ya utalii. Na hapa niko na Dr. Hussein, hebu tuambie KILIMED Air mnatoa huduma gani?
Huduma tunazozitoa ni huduma za uokoaji kwa njia ya anga na ardhini. Kwa njia ya anga kwa kutumia helikopta na ardhini tuna timu ya madaktari na ambulance ambazo ni magari, lakini pia tunatoa huduma za utalii wa anga katika sekta ya utalii.
Pamoja na huduma za uokoaji pia mnatoa huduma ya utalii wa anga. Kwa kiasi gani au inakuwaje? Ni unatalii angani tu au ni katika mbuga za wanyama au Mlima Kilimanjaro au wapi?
Hifadhi za ambazo zimeruhusiwa kufanya kitu hicho, tumeruhusiwa kufanya kitu hicho ni hifadhi tatu. Hifadhi ya Mlima Kilimanjaro, hifadhi ya Arusha ambayo ndani yake ina Mlima Meru, lakini na hifadhi ya Manyara. Hifadhi hizo tunaweza kuruka na watu wakapata wasa wa kupata view ya kuangalia vivutio vile kwa anga na kupiga picha, lakini kuna nafasi tunaweza tukatua pia maeneo yale ambayo yanawavutia, wakapata breakfast, wakapata labda lunch, wakaweza kupata wasa kidogo wa kufanya matembezi, utalii wa matembezi, na kisha kurejelea tulipo mjini ambapo tumewachukulia.
Vipi kwa mtu anayehitaji, labda anatokea nchi za mbali huko, anakuja Tanzania, anashuka uwanja wa ndege, anataka mumpe huduma kutoka pale mpaka sehemu anapotaka kwenda, huduma hiyo mnaitoa?
Ya, huduma hiyo tunaitoa ambapo tunafanya hizo drop off, ambapo kuna wateja wataki kutumia muda mwingi barabarani, na ndio maana kuna huduma hizi za anga kujaribu kupunguza muda wa mwingi barabarani, lakini riski za barabarani, vihatarishi barabarani, ambapo anapofika airport mgeni hataki kutumia masaa 7 kutembea na gari, anataka tumia dakika 30 40, na tunatua direct kwenye hoteli ambayo amekuwa anashukia, na kitu hicho chote kinakuwa kinaorganiziwa na tour operators. Na tour operators wa Tanzania wako active na wanafahamu huduma hizi na wamekuwa wakiwauzia wateja wao huduma hizi kuanzia wakiwa huko, wakizitangaza huduma hizi kwamba bwana, ukienda Tanzania unaweza ukapata huduma za anga, na pia ukienda Tanzania salama, kwa sababu hata unapopata shida sehemu ambazo hazifikiki kirahisi, yani sehemu za porini, basi huduma za uokoaji zinapatikana, na ni huduma ambazo zinaonyesha value for their money, value ya pesa yao, kwa sababu huduma hizi zinakuwa covered na insurance zao na bima zao ambazo wanakuwa wamezikata kwa ajili ya kusafiria.
Hao ndio KILIMED Air kutoka Shantown Moshi, Kilimanjaro. Utalii popote kwa usafiri wowote na mazingira yameboreshwa. Ukitaka ndege wanayo kama hivi unavyoona helikopta, lakini kwa masuala ya uokozi pia wapo. Umesema na majini pia mnafanya?
Yeah, huko majini tunakuja. Tutakuja siku za karibuni.
Haya.
Vya moto sana na vinakuja. Mambo ni mazuri katika utalii wa Tanzania, na that's why tupo site hapa kuendelea kutangaza usalama. Hakuna mgeni yote anasafiri kwenda nchi yoyote kutalii bila kujua usalama wake. Usalama ndo kitu cha kwanza, kitu cha pili usalama, kitu cha tatu usalama, kitu cha nne ndo ataulizia adventures zinazopatikana katika nchi hiyo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwatangazia watalii wote, agents, buyers wale na wadau wengine wa utalii kwamba wa ndani na nje kwamba vivutio vyetu vya taifa viko salama.
Naam, hayo ndio mambo ya KILIMED Air. Na hii ni Tanzania Safari Channel ndani ya SITE 2024. Mimi ni Saumu Mavura.